Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora waja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakolea sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimezua mijadala na mzozo mkubwa sana kwa mitandao ya kijamii ni siku ya jana bana, baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz bana na ndugu yetu Harmonize kukutanishwa pamoja huko Ikulu jijini Dar es Salaam, kupata iftari bana ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wakiwa pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan bana. Ni kitu ambacho kimetrend sana siku ya jana, watu wengi kuzungumza mambo mengi kusema kwamba wanatamani sasa kuona kolabo baina ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na ndugu yetu Harmonize ambaye alikuwa ni bosi wa mfanyakazi wa Diamondplatnumz kipindi fulani hivi ambacho kabla kuondoka Wasafi kwenda kujitegemea na maisha yake bana. Ni kitu ambacho kimetrend sana siku ya jana. Lakini wengine walisema kwamba huenda ikawa labda wawili hao wanataka kuua industry ya muziki kwa sababu beef lao lilikuwa linafanya watu kufuatilia sana kile ya muziki hapa nchini kwetu Tanzania, lakini vile vile hata nchi za karibu pia wamekuwa ni watu ambao wakifuatilia sana muziki wetu, na hii ni kutokana na beef la bwana mkubwa Diamondplatnumz na ndugu yetu Harmonize tokea aondoke Wasafi. Sasa hiki ambacho wanakifanya huenda kikaharibu industry ya muziki wetu wa Bongo Flava hapa nchini kwetu Tanzania. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baina ya ndugu yetu Harmonize na bosi wake wa zamani bwana mkubwa Diamondplatnumz, CEO wa Wasafi. Ni kitu ambacho kimezua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hiki ambacho kinaendelea bwana. Lakini siku ya leo bwana, katika hali ambayo isiyo ya kawaida, baadhi ya watu wamekuwa wakizungumzia juu ya zoezi hili ambalo linaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii juu ya watu kutamani kusema kwamba Harmonize na Diamondplatnumz watengeneze mazingira ya kufanya collab ya pamoja. Ameibuka bwana mkubwa Mwijaku, CEO, amini mfanyakazi wa bwana mkubwa Harmonize, au unaweza kumuita chawa wa ndugu yetu Harmonize bana, amefunguka kuzungumza mengi ambayo kiukweli yameshtua watu wengi sana juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, na kuzungumza kusema ya kwamba yeye alitumwa na Mama Samia Suluhu Hassan ili awakutanishe Diamondplatnumz na bwana mkubwa Harmonize wakati ule ambao Diamond alitangulia kuingia hapo Ikulu kwenda kupata futari na Harmonize alichelewa kidogo. Alipoingia ndani alionekana Diamond bana ndio aliinuka kumchangamkia ndugu yetu Harmonize. Alizungumza ndugu yetu Mwijaku bana akisema kwamba Diamond bana ndio wa kwanza kunyanyuka kwenda kumsalimia bwana mkubwa Harmonize, na hii ni baada ya Harmonize bana kumuona ndugu yetu Diamondplatnumz amenyanyuka kwenda kumsalimia, basi naye pia akaona bora sasa aoneshe furaha yake kwa bosi wake huyo wa zamani na kuanza kumkumbatia. Kiukweli nilifurahi sana. Hii ni kutokana na kile ambacho mimi niliambiwa na Mama Samia Suluhu Hassan ili niweze kuwakutanisha. Aliniambia kwamba mwanangu Mwijaku, naomba hakikisha wadogo zako wanapatana bwana, na nikaona kwamba hapa hapa ndio chance ambayo itafanya au kupelekea wawili hawa wakaungana bwana, kumaliza tofauti zao. Alizungumza ndugu yetu Mwijaku kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania juu hiki ambacho kinaendelea baina ya bwana mkubwa Diamondplatnumz bana na ndugu yetu Harmonize kupatana siku ya jana huko Ikulu bwana. Lakini wengi wamesema kwamba yeye bwana mkubwa Mwijaku aone ya kwamba huenda akawa amepoteza kazi yake hapo, kwa sababu alikuwa anamzungumzia Diamondplatnumz kipindi kile wakati chui na paka na ndugu yetu Harmonize. Sasa endapo kama wale hawa wamepatana, nini ambacho kitatokea baina yao yeye na ndugu yetu bwana mkubwa Baba Levo, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wakiishi na kula kupitia wawili hawa. Sasa wamepatana, watawazungumziaje katika swala zima la yale maovu yao ambayo alikuwa anafanya, kwa sababu ilikuwa ili waweze kuishi lazima bwana mkubwa Mwijaku amzungumzie Diamondplatnumz vibaya, kwa maana kwamba akimsifia ndugu yetu Harmonize, lakini ili ndugu yetu Baba Levo pia ale lazima amzungumzie vibaya ndugu yetu Harmonize huku akimsifia bwana mkubwa Diamondplatnumz. Sasa wawili hawa wameungana na kupatana, unadhani ya kwamba kibarua chao hao watu wawili itakuwaje? Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kauli hii ambayo ameizungumza bwana mkubwa Mwijaku kusema kwamba yeye ndio chanzo cha kumfanya Harmonize pamoja na ndugu yetu Diamondplatnumz wapatane, na yeye alitumwa na Mama Samia Suluhu Hassan ili kuwakutanisha wale hawa wamalize tofauti zao kama wasanii wengine wa nchi za jirani hapo, mfano Nigeria bana, tuliona kipindi fulani Wizkid na ndugu yetu Davido walikuwa na beef sana, lakini tukaona walimaliza beef lao na maisha yaliendelea. Kwa hiyo naye pia amini Mama Samia Suluhu Hassan alimtuma bwana mkubwa Mwijaku. Kwa mujibu wa kauli yake mwenyewe Mwijaku anasema kwamba alitumwa na Mama Samia Suluhu Hassan ili aweze kuwakutanisha baina ya Diamondplatnumz na ndugu yetu Harmonize Ili wapatane wawe sawa bana, especially mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sio vizuri Waislamu kununiana bana, ni kitu ambacho alizungumza ndugu yetu Mwijaku. Lakini kabla hili bana, tuliona kipindi fulani hivi ndugu yetu Harmonize kwenye moja ya show ambayo alifanya huko Moshi bana, alishawahi kusimama na kusema kwamba anampongeza Diamond na kusema kwamba anaamini jitihada za Diamond Platnumz mpaka pale ambapo yamefika ni kutokana na jitihada na mchango mkubwa wa kaka yake Diamond Platnumz, na kusema kwamba anatamani siku moja wakutane. Sasa huenda ikawa labda hiki ambacho kimetokea siku ya jana bana, kilipangwa muda mrefu sana, na ndio maana ndugu yetu Mwijaku ameamua kufunguka kusema kauli kama hii, kusema kwamba yeye ndio aliwakutanisha ndugu yetu Harmonize na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na kusema kwamba alitumwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Basi kumekuwa na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akizungumza lake juu ya hili, wengine wakiwa wametamani kuona kwamba hawa wakiendelea kuwa pamoja, lakini wengine wakisema kwamba hapana bwana, inatakiwa hawa wasiwe pamoja, kama alivyozungumza ndugu yetu Baba Levo na kusema kwamba ili bifu halitaweza kuisha bwana, pale tu wamepatana kwa ajili ya kulinda tu status ya Ikulu, lakini wakitoka pale kila mtu na maisha yake bwana. Kitu ambacho alizungumza pia bwana mkubwa Baba Levo kuclash hichi kitu ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, akiamini ya kwamba huenda kibarua chake kikaota nyasi bwana, kwa sababu ili yale lazima Diamond Platnumz na ndugu yetu Harmonize wakosane bwana. Sasa wakipatana yeye atakula wapi? Haya ni maneno ambayo pia aliyathibitisha bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba bifu la Diamond Platnumz na Harmonize halitaweza kuisha kamwe. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya ndugu yetu Harmonize na bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake wa zamani, bifu lao limekwisha kweli au ni kiki tu ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii, au tu bwana mkubwa Diamond Platnumz aliona alinde status siku ya jana huko Ikulu, kuona kwamba akiendelea kumkaushia huenda ikawa labda kukawa sio vizuri, kwa sababu Ikulu bana ni mahali patakatifu. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy. Mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.